Utatuambia umeingiaje Kongo bila vibali?
Nimeingia kwa gari. Wewe unaweza kutoka Dar mpaka Kongo kwa miguu, halafu nyie watu wa migration bwana.
Hebu msikieni, hawajibu kama yuko na watoto wake. Nitakupiga wewe.
Yaani nafika tu na ukamatwa, hamjui jinsi inavyoniuma. Sijakaa hata siku moja, nimeishia tu kuona vumbi la Kongo, hata hewa sijaivuta vizuri. Mshanirukia au mlikuwa mnanifuatilia kutoka Tanzania?
Jamani, nimeshawaambia mimi nimekuja kumuona ndugu yangu, nilipoteza vitu na wakati nafika huku nikapoteza mawasiliano yao pia.
Hivi ni macho yangu au Mungu nifundishe kunyamaza.
Tanzania, si tunawapenda sana, tunawapenda. Lakini nyie mnakuja bila vibali, ni vibaya. Mnapo mnakuja kujiuza.
Kwani huyo mzee naye kaja kujiuza?
Hemi, usitake Kongo ijue undani wangu. Kila mmoja alale na matatizo yake.
Sema wewe mzee naye unahangaika, ngoja. Jamani, huyu mimi namjua, ni jambazi anatafuta Tanzania, mkimuua huku huku Tanzania tutawashukuru sana.
Watanzania waache kufurahi ukiuliwa wewe. Unamaliza Watanzania kwa virus zako za UTI. Kama mnabisha ingieni hata Instagram. Andikeni UTI_TZ, itakuja akaunti yake huyo mbugulo kulimbwa. Eti huyo mzee kaja kujiuza. Nauza nini huku? Ujinga au kipara? Jiheshimu. Mimi sio vidole juu, siridi yangu iko pale pale. Haingizi vitu na zaidi ya kutoa vitu, tena vitu vikubwa kama na kulaga shamba la miogo. Labda niwasaniwe kitu. Angekuwa ni mtu mwingine memkamata tofauti na dada ningemtetea. Ila kama ni huyo wekeni ndani, kaja kudanga na mjua A to Z mpaka size yake ya nguo ya ndani. Mpo hapo. He, yani migration members acheni ni wajuze kiufupi. Anaitwa Emi. Hivi kwanza mnajua maana ya Emi? E eneo, M maalum, M ya pili magonjwa. Y ni yote yanapatikana humo. Nilikuwa na hela na makochi na gari na TV kiwanja, nikaichanganya kupendana naye. Mayo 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 mayo, penzi lina wiki mbili. Nishafukuzwa kazi, nikaanza kuuza vitu vya ndani. Vyote niliuza mpaka nikauza mpaka akili. Angezidisha wiki mbili, wewe nakwambia mimi na yeye kwenye mapenzi yetu nilikwenda kuuza fio kwa 50,000. Nilikuwa nishaanza kukauka. Miguu imebaki vidole na visigino, nyama imeingia ndani. Ushaona binadamu nyama zimeingia ndani. Kidakatonge kinaonekana kama komeo la kuingilia chooni. Hata nikimeza mate wasikia sauti ya kolomeo kama bunduki na jikoki. Nyie muogopi? Alafu mwenzangu anatoka mashavu, kisonono kimeshageuka vitamini B kwake. Anang'ara juani, ukikutana naye unasema mwanamke si ndio huyu? Kumbe kaswende na melemeta, kaona Tanzania wameshamsanukia kaja kuua Wakongo. Bila kumzuia huyo, ataenda kuua Wakongo ashinde ukatia kwenye majukwaa anavyopenda ma PDG. Mimi najua PDG. Kumbe nguo zangu ni kubwa, nilinunua tangu 2009 za ukua nazo. Nguo kubwa haichaniki, itachanika saa ngapi kwenye mwili na nafasi?
Emi, ulituma ulopoke?
Hapo ni kweli kutuma ulopoke.
Muone na macho yake kama kahaba, kaona pochi ipo wazi na hiyo shape kafisi anajikuna kwapa. Kila mmoja na business zake mjini. Kama nimekuja kudanga wewe na kuhusu nini? Nyasambwe mbwenye wewe. Ehe, why between my mahojiano ya passing around with taarifa za uongo? Mimi jambazi nishakujambazikia lini? Mwalikiego mwenyota ya kunguni umenifyonza mali zangu alafu kiatu. Na nyie migration, mimi ni Mtanzania. Kama mnarudisha kwetu mnirudishe, kama nifunga mnifunge. Hamu ya ukaa Ukongo ilishaisha. Kama Israeli yupo huku, sitaki kuona vifo vya watu, nirudisheni kwetu.
Madam, hii moto inaongea. Nimeshampigia dereva ikuje na gari tuwapeleke mpakani warudi kwao.
Mimi nitaondoka kesho.
Tutaondoka wote na bwana, tuondoke wote mpaka unafika mpakani huna damu, nishakukausha kwa maneno.